TV. Get the B, be the boss. Yes, karibu tena kwenye the front page ya chaneli yako pendwa ya The Boss TV. Get the B, be the boss. Kwa wiki hii hapa nzima, Diamond Platnumz amekuwa akichukua headlines kwenye front pages ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima. Ishu kubwa ikiwa ni A Boy from Tandale, albamu yake mpya ambayo ameizindua wiki hii hapa pale Nairobi nchini Kenya. Uzinduzi ambao kwa kiasi kikubwa ulifanikiwa, ikiwa ni wiki chache tu tangu listi ya nyimbo 15 zilizofungiwa na BASATA na kauli za serikali ambazo bado zinazunguka kwenye kumbukumbu za Watanzania wengi. Diamond ambaye kwenye nyimbo 15 alichangia nyimbo mbili, na maanisha Hallelujah aliofanya na Morgan Heritage pamoja na Waka Waka, wimbo aliofanya na Rick Ross kutoka nchini Marekani. Amerudi tena na wimbo wake mwingine unakwenda kwa jina la African Beauty, wimbo wake mpya ambao amemshirikisha msanii mwingine tena kutoka nchini Marekani, Omarion, memba wa kundi la hip hop na R&B zamani B2K, wimbo ukiwa unatoka kwenye albamu yake ya A Boy from Tandale na umetayarishwa na producer kutoka nchini Nigeria Chris Beat, na video yake ikafanyika nchini Afrika Kusini chini ya director Justin Campos.
African beauty, African beauty,
The Boss TV, get the B, be the boss.
African beauty, you're my
Video ya wimbo huu ndio iliyowastua wengi ndani na nje ya Tanzania, pamoja na Diamond kujitahidi kuweka video tatu tofauti za wimbo huu YouTube, lakini si rahisi kujua tofauti ya video hizo. Kilichostua ni picha za mwanamke ambaye ameonekana akiwa uchi wa mnyama na kuzibwa maeneo nyeti tu kwa rangi rangi. Yawezekana sehemu nyingi za dunia hilo si tatizo, ila kwa Tanzania ni kesi kubwa. Diamond Platnumz tayari ana onyo kutoka BASATA, so ikiwa BASATA akiamua kushusha rungu, basi laweza kuwa ni zito kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Ikumbukwe kuwa wimbo wa African Beauty ndio wimbo wa kwanza kuachiwa baada ya albamu ya A Boy from Tandale kuzinduliwa nchini Kenya siku chache zilizopita. Hivyo kama utafungiwa, waweza kuathiri kwa kiasi kikubwa mauzo ya albamu hiyo. Hata hivyo, hakujawa na tamko lolote la serikali juu ya wimbo huo sofa, ila Diamond ameonyesha nia kutaka kutofautisha kati ya video inayofaa kutazamwa na jamii na ile chafu inayowafaa walio na umri zaidi ya miaka 18. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ni vigumu kujua tofauti ya video hizo. E bwana, usisahau kubonyeza button ya subscribe kwenye kona ya chini kushoto ili kuendelea kupata habari nyingine kama hizi. Na hata usiposubscribe, basi usiache kurudi tena wakati mwingine unapohitaji kujua jambo lolote. Naitwa Mbudu the Boss. Hii ni The Front Page ya The Boss TV. Get the B, be the boss.